Na 16 wanaotuhumiwa kujihusisha na vitendo vya uhalifu vya kuvamia, kupora na kujeruhi kwa visu na mapanga maarufu Panya Road wamefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Ilala Kinyerezi jijini Dar es Salaam kwa tuhuma za unyang'anyi wa kutumia silaha. Hamisi Suleiman ametuandalia taarifa ifuatayo.
Watuhumiwa hao 16 wamepandishwa kizimbani mbele ya hakimu mkazi Fadhili Luvinga na kusomewa mashtaka manane yanayowakabili ikiwemo uporaji wa kutumia nguvu pamoja na kujeruhi watu kwa mapanga. Akisoma mashtaka yanayowakabili, wakili wa serikali Michael Ngoboko ameiambia mahakama hiyo kuwa watuhumiwa hao 16 walitenda makosa ya uvamizi, uporaji na kujeruhi kwa mapanga Aprili 24 mwaka huu maeneo ya Chanika Ilala jijini Dar es Salaam. Amesema upelelezi wa shauri hilo umekamilika huku hakimu mkazi Fadhili Luvinga akiahirisha kesi hiyo mpaka Mei 27 mwaka huu na watuhumiwa wote wamerudishwa rumande kutokana na mashtaka yanayowakabili kutokuwa na dhamana. Wakati huo huo, kamati ya ulinzi na usalama tarafa Mbagala wilayani Temeke jijini Dar es Salaam imekutana na wenyeviti wa serikali za mitaa kujadili hali ya usalama kutokana na vitisho vya vijana wanaojihusisha na uhalifu maarufu Panya Road.
Watoto wetu jamani, tuchukue hatua. Haiwezekani vitoto vidogo vidogo eti vikawa vinatutesa hatulali au vinatuvurugia uchumi wetu. Uchumi kwa msingi kwamba una vitu vyako ndani vinaparaganyishwa, unaanza upya. Tuchukue hatua za kuhakikisha kwamba majukumu yako kwenye kipengele cha ulinzi na usalama unayatekeleza ipasavyo. Na naomba sana tuache muhari na hawa watoto. Tuache muhari na hawa watoto.
Baada ya kikao hiki watatoka na kwenda kuhakikisha kwamba kila mtaa unakuwa na ulinzi shirikishi. Ikumbuke kwamba hivi karibuni kumekuwa kuna matishio ya Panya Road na kumekuwa kuna baadhi ya taharuki kubwa kwamba Panya Road huku na kule. Sasa kupitia viongozi hao, kwa sababu hao vijana ambao wamekuwa wakisumbua jamii wako ndani ya jamii yetu. Kwa hiyo kupitia viongozi tunapowapa hii elimu juu ya kuimarisha ulinzi katika maeneo yao, itasaidia sana kuweza kuondoa na au kupunguza kabisa hili tatizo katika mitaa yetu.
Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wananchi wa Temeke. Hiki kipindi tulichonacho ni kipindi kigumu. Kuna vitu kama Panya Road na vitu vingine ambavyo tunaweza kuvidhibiti tukiamua. Eti unasikia mwenyekiti au kiongozi anawaambia wananchi ikifika saa 12 jioni msipite huku watu wanakaba. Kiongozi ana concede kwamba tusipite huku tunakabwa. Maana yake ni nini? Viongozi lazima tusimame imara, tumsaidie Mheshimiwa DC, tumsaidie mkuu wa mkoa, tumsaidie Mheshimiwa waziri mwenye dhamana za ulinzi, lakini tumsaidie Mheshimiwa Rais kama ambavyo yeye anasimama kwa ajili yetu sisi sote.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.